Haraka 1310 idadi ya matawi mara tano, ukishusha pale unashusha ile unashusha ile, zaidi ya watu 5,000
Ukimaliza mahesabu
wanabidi waingie kwenye ukumbi. Kama matawi yakija kufika 3,000 itabidi mkutano wa Yanga wa viongozi wa matawi, sio wanachama, ufanyike Benjamin Mkapa. Ili mmeshaliona, mnaona kama kidogo katiba mtaitwist au mtabadilisha mfumo?
Inawezekana ni mfumo ukabadilika. Unajua hata hapo awali hatukuwa na mfumo huu wa watu watano. Ni baada ya kuona kuna umuhimu wa uwakilishi na tumegundua kuna mchakato umekuwa ni mkubwa, kwa sababu naongelea kwa ripoti yetu ya mwaka jana ya Ibrahim Samuel, klabu ya Yanga ni klabu ya tatu kwa ubora Afrika kwa kuwa na wanachama wengi.
Oh.
Ukiondoa Al Ahly wana kama 600,000, wanakuja Zamalek kama 300,000 hivi, tunafuata Yanga ambao nafika 100,000. Sasa maana huwezi kuwa accommodate hawa wote. Lazima utengeneze mfumo na ukaja mfumo. Maana tunavyozidi kwenda lazima tubadilike kimfumo, kwamba kuna wakati itatokea atakuja mwenyekiti tu, ni kama mbunge anapokwenda bungeni, kwa unakuta labda kwa wilaya wanatoka wawili au watatu wanakuja na tunafanya jambo zuri ambalo la kuwa la tija. Maana yake hii itasaidia sasa mikutano ya kwenye matawi au kutapaswa kuwa na mikutano ya kanda, kwa mfano kanda ya kaskazini, kanda na nyanda za juu kusini, watakaa watatengeneza AGM yao ambayo itakuwa inasaidia watakapokuja kwenye AGM kubwa sasa wanatuletea yale maoni yao. Wanakuja mwakilishi mmoja na anafanya jambo kubwa. Kwa hiyo ulichokiongea ni dalili ya kwamba mchakato wetu wa mabadiliko kimsingi umekuwa na tija, umekuwa na mija.
Mliwaza nini kuwa na matawi nje ya nchi, sio nje ya nchi tu, mpaka nje ya Afrika?
Young Africans ni moja kati ya vilabu ambavyo vina historia kubwa Afrika, na kimsingi ni klabu ambayo imepanua wigo wake nje ya mipaka ya Tanzania. Tumekuwa na watu wengi sana ambao wanapatikana nje ya mipaka ya Tanzania, na kila tulipokuwa tukienda wanatupokea. Tunapata mapokezi makubwa South Africa, tulipata mapokezi makubwa Kongo, mapokezi makubwa. Kwa hiyo tukaona kuna umuhimu wa hawa watu vile vile kuwafikia na kuwapa haki zao za msingi kama ambavyo angekuwa hapa ndani ya Tanzania. Leo tuna takriban matawi 7. China wamekuja hapa, South Africa wamekuja hapa, Kongo, Rwanda, Burundi, Kenya, Uganda. Na hii inamaanisha kwamba mchakato wetu wa mabadiliko ambao uongozi ulifikiria umekuwa na tija. Na hawa watu kwa sababu tumekuwa tukienda maeneo hayo, tunaamini watatupokea. Watatupokeaje? Na lazima awe na kadi ya wanachama ambao kimsingi inazo benefits mbalimbali ambazo wamekuwa wakizipata shabiki wa hapa. Kwa hiyo si tu lazima uwe Mtanzania, hata ukiwa nje ya mipaka Tanzania unapaswa kuwa na hiyo kadi as well kama unaifuatilia klabu ya Yanga na unaipenda. Na South Africa pale tuna watu zaidi ya 15 20 ambao si wa Tanzania waliomba kadi ya wanachama wa klabu ya Young Africans. Kwa hiyo kimsingi mchakato huu umekuwa na faida kwa maana kwamba unaitangaza brandi. Jana nilikuwa na space kupitia mtandao wa X.
Niliona, yes.
Nilipata mapokeo makubwa sana nje ya mipaka ya Tanzania. Kenya walikuwa wanasema wamefurahi sana kusikia Yanga inacheza na Bandari. South Africa, namna ambavyo tulimpokea Skudu hapa wa South, wanasema bwana tunatamani kimsingi tungepata wachezaji wengine wakaja. Niliongea na rafiki yangu kutoka Tunisia, akaniambia bwana kuna klabu ya Esperance iliwahi kujaribu kufanya jambo kama la kwenu. Si umeelewa?
Ilijaribu.
Ilijaribu wakafanya mara moja lakini wakaendelea.
Priva.
Kwa hiyo naamini wataendelea kufanya.
Okay.
Na hata Rwanda Rayon Sports walikuja wakatuomba, tunaomba mtueleze mnafanyaje haya mambo. Na tukawaelekeza na tumefanya, ingawa tulienda tukapokonya kombe pale. Kwa kimsingi imekuwa ni tija. Lakini la mwisho kabla sijakuacha,
Naam.
wewe una umri kidogo kuliko mimi.
Ndio. Sio kidogo, umri mkubwa.
Unaifahamu klabu yote ambayo imewahi kupeleka makombe 8 kwenye mkutano wao mkuu ndani ya msimu mmoja? Hata Real Madrid walikuwa 5 nakumbuka.
Nitaenda kugugo. Maana kwa haraka
Kwa maana yake hicho kitu hakipo.
8 kwa msimu mmoja.
8. Kwa sababu tokea ngao ya jamii iliyopita wakati tunashiriki ile Toyota Cup, yani kutokea Toyota Cup mpaka Rayon Sports tumeenda kuchukua, tuna makombe 8 hapa.
Ndio. Na yote hapo ndani ya ukumbi.
Yako hapa ndani. Na huo sasa ndo mkutano.
Nitagugo.
Huo ni nini?
Makombe 8 ya msimu mmoja.
Ndani ya msimu mmoja yamewekwa kwenye kikao kimoja.
Nime take note hiyo.
Ndani ya Salamu alaykum.
Msimu mmoja. Shukrani sana.